Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
UKAWA umeshinda nafasi ya unaibu meya wa jiji la Dar es Salaam baada ya diwani wa chama cha wananchi CUF CUF taasisi Mheshimiwa Kafana Dr. Kimimbi kupata kura 12 dhidi ya kura 10 za Bi Mariam, mgombea wa CCM ambaye pia ni diwani wa CCM. Jumla ya wapiga kura wote walikuwa ni 22, CCM ikiwa na wapiga kura 11 na UKAWA 11. CHADEMA na CUF wote wakiwa wanajumlisha kura 11. Ilitegemewa kwamba kura zingefungana 11 kwa 11, na kwa mujibu wa kanuni za jiji sare hiyo ingelikuwa na maana kuwa naibu meya kutoka CUF angeongoza jiji kwa miezi 6 na kumpisha wa CCM aongoze miezi 6. Cha ajabu ni kuwa diwani mmoja wa CCM amepigia UKAWA kura. Lakini upande wa CHADEMA wenyewe kura 3 za UKAWA hazikufika ukumbini, kwa maana ya Halima Mdee yeye yuko safarini nje ya nchi, Abdalla Mtolea naye safarini nje ya nchi, yuko Leila Madibi aliondolewa kwenye udiwani. Sasa kilichokuja kuleta tafrani zaidi kwenye huu uchaguzi ni pale ambapo picha zimeanza kusambaa mitandaoni zikionyesha viongozi hawa wanaowakilisha wananchi wakidundana mangumi ya kufa mtu, vutana vutana ya hapa na pale, na zaidi alionekana meya Boniface Jacob, si ndio bwana, akiwa amevutwa kwa nguvu zote na madiwani wenzake kutoka pande zote mbili, kwa maana ya CCM wameonekana wakiwavuta hawa na UKAWA na wenyewe wakivutana. Ni kama vurugu hivi zilitokea pale wakati wa upigaji kura. Na aliyeshinda pia ameonekana kwenye picha akiwa amebebwa hivi na wenzake kama amezima hivi. Sasa sina hakika kwamba alizimia ama ni pose ama ni kitu gani, lakini picha zilianza kusambaa mitandaoni zikimuonyesha jamaa akiwa katika hali ambayo inaonekana hapo. Mangumi ya hatari hatari. Wapi tunakoelekea? Niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment kuhusiana na habari hii. Kadhalika hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.